Tusaidiane katika suala zima la kupambana na dawa za kulevya. Ninyi mna njia nyingi, lakini pia tusaidieni ambao wanaandikia magazeti na vitu gani. Andikeni taarifa, andikeni makala. Pale ambapo mnaona mnaweka makala kwenye magazeti yenu na vitu vingine, kama mnahitaji takwimu, kama kuna sehemu mmekwama, tuambieni sisi mamlaka tunaweza tukawasaidia, si ndio? Wakati mwingine inawezekana pengine hata unahitaji labda 2000, 3000, si ndio? Kama nafasi inaruhusu, sisi kuna sehemu umekwama, huyu hapa yupo. Umewezi kuwa mtu mnene hivi afu kakosa hela, si ndio? Si ndio jamani eh? Kwa hiyo andikeni makala, andikeni vitabu mkiweza, andikeni vitu mnavyoweza, lakini yote onyesheni chuki dhidi ya dawa za kulevya, si ndio ndugu zangu? Hata mnapokuwa mnaandika hizi taarifa au mnapokuwa mnaripoti, mwe mnaripoti huku mkiwa mmekasirika, ili kuonekana kwamba naomba na ninyi mna hasira na hizi dawa za kulevya, si ndio jamani? Kwa sababu hakuna Mtanzania yeyote atakayekataa kwamba yeye hataathirika na dawa za kulevya. Hakuna hata mmoja. Sijui tuko pamoja ninyi waandishi. Hakuna hata mmoja atakayesema kwamba mimi binafsi sitaathirika na dawa za kulevya. Pamoja hapa na mimi mwenyewe ndo big boss hapa wa dawa za kulevya. Siwezi nikatamba kwamba eti mimi sitaathirika na dawa za kulevya, si ndio? Watoto wetu tunawasomesha huko hatujui. Wengine watoto wako kwa nje ya nchi. Unamjua mwanako anafanya nini huko? Au kipindi hiki ambacho wewe mtoto wako ameshinda darasani toka asubuhi mpaka sasa hivi, unajua kitu gani kimetokea pale shuleni? Unajua ni mjomba nani au bibi Ashura nani ambaye amefika pale kumgawia pipi tamu? Sasa hatuwezi tukafika sehemu tukatamba eti mimi sitaathirika. Kwa hiyo Mtanzania yeyote popote alipo ataathirika na dawa za kulevya kwa njia moja au nyingine. Unaweza hata wewe mtu wa kamera, una kamera yako, umeweka matukio yako mazuri kabisa, au unajiandaa sasa kuja kuongea na big boss, pengine umeitwa Ikulu, unakutana huko na teja linachukua kamera yako linakimbia, hujaathirika hapo? Kwa hiyo kuathirika kupo, kila Mtanzania anaweza akaathirika. Tusaidieni sasa, andikeni makala, mnapokwama tuiteni sisi au tuwasiliane na sisi mamlaka, tutawasaidia, si ndio ndugu zangu? Sio mnapiga tu simu za kunipiga mzinga. Andikeni makala. Andikeni makala ili tuweze kufanya pamoja, si ndio jamani? Basi niwashukuru tena, endelee, tuendelee.